Kimji, Mheshimiwa viongozi wa Chama cha Mapinduzi mlioambatana na Mheshimiwa Diwani, viongozi wa Ilala Society, majirani zetu ambao ni viongozi wa serikali ya mtaa, watumishi wenzangu, mabibi na mabwana, naomba kwa heshima kabisa nichukue fursa hii kwa niaba ya wanaamana wote kumshukuru kwanza Mheshimiwa Diwani, maanake ni eneo lake, na kuwashukuru ndugu zetu wa Ilala Society kwa namna ambavyo mmejipanga na kuona kwamba mnaguswa kufanya jambo kwa ajili ya hospitali yetu ya rufaa ya mkoa ya Amana. Mwaka jana 2024 hospitali yetu imefikisha miaka 70. Na miaka 70 sio michache, ni mingi sana.
Eh, mingi.
Na tunashukuru kwamba watu wameguswa na kuona kwamba wanawiwa kufanya jambo kwa ajili ya hospitali yetu ya rufaa ya mkoa ya Amana. Mheshimiwa Diwani ameeleza vyema sana na sisi tunamshukuru kama wanaamana. Ukiona mzazi anaridhika na kile ambacho mtoto anafanya ni faraja kubwa sana. Sisi wanaamana ni watumishi wenu, ninyi wote sisi ni watumishi wenu. Msipoitumia hospitali hii, hakika wote hapa hatutaweza kuwepo hapa Amana. Tutakuwa hamna sababu ya kuwepo kwetu. Tunachomshukuru Mungu kwamba Mheshimiwa Diwani mwenyewe licha ya kuwa kiongozi wetu, lakini pia hata akipata shida ya kiafya anatumia hospitali hii. Ni jambo la kumshukuru Mungu sana kuona viongozi wanathamini na wanaweza kutumia huduma zile ambazo tayari zinatolewa na hospitali yetu. Tunampongeza sana Mheshimiwa Diwani kwa kuonyesha mfano, kwa sababu ukiwa kwenye kupata matibabu ndio unaweza kuona changamoto na mabadiliko ambayo yanafanyika katika taasisi yetu. Tunashukuru sana serikali ya awamu ya sita chini ya mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na viongozi wote, Mheshimiwa Naibu Spika na mbunge wetu Mheshimiwa Zungu, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam na viongozi wote wa mkoa, wilaya, kata mpaka ngazi ya shina hapa. Tunapata ushirikiano mkubwa sana, na unavyojua kusipokuwa na utashi wa kisiasa hakuwezi kuwa na maendeleo yoyote yale. Kwa hiyo tunawashukuru kwa kutengeneza utashi wa kisiasa ambao umewezesha kuwa na mashirikiano mazuri na watu wa ngazi zote, na kila tuliposema tunahitaji msaada fulani, kwa kweli mlipokea kwa urahisi sana. Viongozi wote wamefika na unaweza kuona mabadiliko ambayo yanatokea katika hospitali ya rufaa ya mkoa ya Amana ni matokeo ya kazi jumuishi ya kila mtu aliyoko mahali hapa. Ndio maana hata ninyi mlivyoamua kufanya jambo na kuzindua kikundi chenu siku ya leo, mkaona sehemu ya Amana ni sehemu sahihi kabisa. Na jambo hili ni jambo la sadaka, ni jambo la baraka. Tunaamini kwa kupitia sadaka yenu kikundi chenu kitakuwa kikubwa sana na kitafanya mambo mengi na makubwa. Sisi kama wanaamana tutakuwa mashuhuda na mashahidi wema wa kuitangaza taasisi yenu ya Ilala Society. Naomba niseme kwa ufupi kwamba tunawashukuru sana kwa kuja kwetu na tunawashukuru sana kwa zawadi ambazo mmezitoa. Sisi tumezipokea kwa mikono miwili kwa sababu zinaweza kuleta matokeo mazuri sana. Vitu vingine mlivyoviweka hapa kama hizo thermometer, kuna ambu bag hapa, ni vitu ambavyo haviwezi kutumika vikaisha leo. Vitaendelea kutoa huduma na kila vinapojigusa tunakumbuka Ilala Society. Zaidi wale wote wanaohudumiwa kwa hivi, naamini sala zao zitawafikia. Mwenyezi Mungu awabariki sana na tunawakaribisha wakati wote, sio kwa kutoa tu vitu, hata nguvu kazi. Kuna masuala ya usafi, kuna masuala ambayo mnaweza kuwa na nyie mnahitaji kutembelea kufanya usafi kwenye maeneo ya hospitali, yote inakaribishwa. Jambo lolote ambalo mnaona mnaweza kulifanya kama jamii, na pia pale ambapo mnahitaji huduma yetu, na sisi pia tuko tayari kuitoa. Ukitaka elimu ya afya kuhusiana na jambo lolote, au unataka kwenda kuonana na kikundi kingine au vijana wengine, mkataka angalau tuzungumzie swala la afya, basi nasi tutatoa hiyo huduma bure. Mheshimiwa Diwani, asante sana, karibu sana. Naomba tukushukuru, turudishie tena ufunge hadharani.
Asante sana, tunashukuru.
Basi labda.